Karibu kwenye recap ya tambala hili mtu wangu linaloenda kwa jina la Pumzi ya Mwisho, yani Last Breath. Picha linaanzia asubuhi moja kwa huyu mchizi hapa, huyu anaitwa William. Mchizi huwa ana ugonjwa unamsumbua sana huyu, hivyo lazima kila asubuhi kengele imwamshe ili aweze kunywa dawa zake. Mchizi anataka kunywa dawa zake, lakini maji kwenye kidumu yakawa yamemalizika. Kwa hasira akatoka na kwenda kumfokea mfanyakazi wake, kwa nini hujaweka maji na nishakwambia kuwa lazima kuwe na maji kule ndani. Mfanyakazi akajitetea na kuanza kuomba msamaha kwa mchizi na kumweleza kuwa hilo litakuja kujirudia tena, lakini mwana akamwambia kuwa kama litajirudia basi atamfuta kazi mazima. Mchizi akamtaka mfanyakazi wake apeleke maji ndani ya sekunde 10 kisha akajichenga zake. Upande wa pili huku huyu mdada hapa anaitwa Ada, yupo kwenye bajaji huku anaapia kuwa lazima Mungu awape adhabu shangazi yake pamoja na mpenzi wake mjinga kwa kile kitendo ambacho wamemfanyia binti huyu cha kumfukuza kwenye nyumba yao. Sasa binti hajui anaelekea wapi, lakini ghafla anapata wazo kuwa kuna rafiki yake anaitwa Vero, hivyo akachukua simu yake na kumpigia, kisha kaenda hadi kwa rafiki yake na kumweleza kile kilichomtokea. Unajua yule shangazi ni mjinga sana na ana mpenzi wake hivi ambaye pia naye ni mjinga na hana pesa. Alikuwa ananilazimisha sana mara nyingi nifanye naye mapenzi, lakini nilikuwa nikikataa. Lakini mwisho akaja kumwambia shangazi kuwa mimi nilikuwa namtongoza yule bwana, kisha shangazi akaamua kunifukuza pale kwake, hivyo sina pa kwenda rafiki yangu. Vero alimwonea huruma sana binti, lakini akasisitiza kuwa tayari ameshamwambia Mungu awape adhabu anayostahili shangazi yake pamoja na yule mpenzi wake mjinga mjinga. Rafiki yake akamwahidi kuwa atakaa naye pale kwake kwa kipindi chote kile ambacho atakuwa bado hajajipata, kwani hata yeye anaweza kupata matatizo kama yale na akawa msaada. Kisha Vero akatoka na kwenda kumpikia bidada. Upande wa pili huku William yuko busy anafanya kazi na msaidizi wake wa karibu. Mchizi ofisi yake huwa ni nyumbani tu. Mchizi akamuuliza msaidizi wake kama amemaliza kazi yake, lakini msaidizi akamjibu kuwa bado hajamaliza kwa sababu alikuwa busy na kazi nyingine. Mchizi akamind kinoma na kumtaka malizie ndani ya masaa 3, kisha kanyanyuka akataka kujichenga. Akiwa anataka kuondoka, msaidizi wake naye akataka kujichenga pia, lakini mchizi akamzuia asiondoke hadi atakapomaliza kazi yake. Msaidizi akaginga kidogo, kisha mwana akajichenga na msaidizi akaendelea na kazi. Leo Vero amekuja zake ofisini kwao kama kawaida yake. Sasa wakati wakaendelea na kazi, bosi wao akawaambia kuwa watafute mtu atakayekuja kuziba nafasi ya mfanyakazi mmoja hivi aliyekuwa amesafiri, yani hajaonekana kazini kwa muda sasa. Sasa Vero akamfuata bosi wake na kumwambia kuwa kuna mdada anamjua vizuri sana, ni mchapakazi na anajituma mno, hivyo anaweza kuwafaa kwenye kazi zao hizi. Bosi akaagiza huyo mtu aletwe kazini kesho asubuhi. Vero amefika nyumbani na kumpa taarifa bidada kuwa kuna nafasi kazini kwao imepatikana na amempendekeza yeye, lakini bidada akamwambia kuwa yeye anatamani sana kufanya biashara ya salon kwa sababu anajua kunyoa vizuri sana, lakini Vero akamsisitiza sana kubaliane naye ili kesho aende kazini. Kisha bidada Ada akakubali na kumweleza kuwa mpambanaji hana machaguo. Upande wa pili huku mchizi William anaendelea kutumia dawa zake za kupunguza maumivu juu ya maradhi yanayomtesa. Leo Vero amemleta mshikaji wake Ada kazini kwao kama alivyotakiwa na bosi wake. Sasa bosi akafika na Vero akamtambulisha, lakini bosi akawa na mashaka kama ataweza kuifanya kazi kweli Ada. Ada akasisitiza kuwa anaweza kufanya kazi zote za pale. Wakati wanazungumza akafika mteja. Haraka haraka Ada akaenda kumpokea mteja na kisha akamhudumia vizuri sana. Bosi akawa amempenda na kumpa kazi pale pale. Mchizi leo yuko kwenye ndinga yake anawasiliana na mtu hapa, lakini akamwelekeza kuwa hawezi kuendelea kumsubiri pale, hivyo atamkuta kwenye mgahawa wa pembeni ili akifika basi amshtue mchizi. Mchizi akatoka kwenye gari na kuelekea mgahawani, ila anafika tu akakutana na mhudumu, kisha wakaparamiana na mhudumu akamwagia kinywaji mchizi. Mchizi akafoka sana, bidada akawa anaomba msamaha tu. Mchizi akamuuliza bidada kuwa hivi una akili kweli? Hivi nani alimzaa mtoto mpuuzi kama wewe? Jamaa akawa amemchokoza binti. Binti akakataa unyonge kabisa, naye akapanda na kuanza kumfokea mchizi. Vero akatokea na kuanza kumtuliza binti, lakini bado vita ya maneno ikaendelea. Mwisho mchizi akataka itiwe mmiliki wa lile eneo, lakini akaambiwa hayupo. Mchizi akashangaa, inawezekana vipi kikaajiriwa kitu kama hiki? Hapo ndipo alipochokoza moto wa binti na binti akawaka kinoma. Mchizi baada ya vurugu lile akajichenga zake. Vero akabaki anamtuliza Ada kuwa hakustahili kufanya hivyo, lakini Ada akaendelea kusimamia msimamo wake kuwa yeye ndio alikuwa sahihi. Mchizi anafika nyumbani akiwa amepaniki kinoma, anaongeleshwa na mfanyakazi wake wa ndani, lakini akamkazia kinoma, kisha mchizi akasepa zake. Upande wa pili huku mashtaka ya ile kesi yamemfikia bosi wake, na bosi anamfokea kinoma Ada kwa kila alichokifanya, kwani ni kama anampotezea wateja hivi. Lakini Ada akaendelea kujitetea kuwa jamaa ndio alikuwa mkorofi, kwani aliwatukana hadi wazazi wake. Bosi akafoka kinoma na kutaka kumfukuza kazini, lakini Vero akamwombea msamaha na mwisho Ada akaahidi kuwa haitajirudia tena. Baada ya kile kilichotokea, madam akajichenga zake, akabaki Ada anamlaumu Vero, pengine yeye ndiye Aliyepeleka huo umbea, lakini baadaye wakagundua kuwa ni yule mfanyakazi mwenzao. Upande wa pili huku mchizi ameketi zake anajiuliza inawezekana vipi yule mwanamke akawa anamjibu vile. Mchizi akaahidi kuwa lazima atamfundisha somo binti. Leo mchizi amekuja mgahawani kwa mara nyingine tena, anakutana na mmiliki wa huu mgahawa na mwanamama akaanza kumwomba msamaha mchizi kwa kile kilichotokea jana, lakini mchizi akamwambia kuwa yale yalishaisha. Lakini ghafla Ada akaingia pia kuja kuomba msamaha kwa mchizi, lakini madam akamsisitiza Ada aombe msamaha kwa mchizi pia, kisha akajichenga zake. Mchizi akabaki na bidada. Bidada mkorofi, leo mdomo wako hauna matusi eh? Binti akawa kimya tu. Kisha mchizi akamwagiza bidada akamletee bia. Bidada akaleta bia aliyoagizwa na mchizi, lakini mchizi akambadilikia kuwa hakumwagiza hicho kinywaji alichokileta, kisha akamfokea kinoma. Mchizi hakutosheka na kumfokea binti, akataka kumchoma kwa bosi wake tena. Binti akaomba msamaha na akachukua kinywaji chake akaenda kubadilisha. Baada ya kazi, Ada na Vero wanarejea nyumbani. Ada akaanza kumpa michapo shoga yake Vero kuhusu kile kilichomtokea kwa yule mchizi. Vero alicheka sana, kisha akasema kuwa hakupaswa kumtukana mteja. Kama angekuwa na yeye anafanya hivyo, basi leo asingekuwa na kazi. Mwisho Vero akacheka sana juu ya kile rafiki yake anachokipitia kwa sasa. Upande wa mchizi huku yuko zake biza anafanya kazi na msaidizi wake. Mchizi akakamilisha kazi yake, kisha akamwambia pia msaidizi wake anaweza kwenda kupumzika nyumbani. Kisha mchizi akasepa zake. Mchizi leo tena amekuja hapa mgahawani kwa ajili ya binti tu. Sasa binti anamuuliza nini anataka muhudumie, lakini mchizi akamwambia unafikiri nini nataka? Kisha akamwambia kuwa nimesahau. Kumbe hauna akili, unawezaje kufikiri sasa? Binti akaduaa kweli yani. Mchizi akaendelea kumchokoza binti, akauliza tena, hiyo harufu ni ya nini? Harufu gani? Au ndio perfume yako unayotumia kujipulizia? Inawezekana vipi umevaa hiyo tisheti tangu siku ile? Sasa shida nini? Maana nimeivaa hii kwa ajili ya kazi, kwa hiyo tangu juzi ni hiyo tisheti tu. Binti akafoka sana na kumweleza mchizi kuwa amevuka mipaka sasa. Mchizi akamwagiza binti kinywaji ile amemletea tu, wakati anakimimina kwenye glasi, bahati mbaya akamwagia kidogo mchizi. Mchizi alifoka kinoma na kuamuru kile kinywaji kirudishwe na amletee kinywaji kingine tena, kisha kila ambacho alikileta mwanzo hawezi kukilipia. Baada ya songo mbingo la jana, binti leo akawa anaumwa, hawezi kwenda kazini na kumwomba rafiki yake Vero ikiwezekana akamwombee ruhusa kwa bosi wao. Licha ya Vero kumtaka jikaze, lakini binti akaendelea kukomalia msimamo wake. Mchizi kama kawaida yake leo amekuja tena hapa mgahawani. Alipoulizwa ahudumiwe nini, akamuulizia binti yuko wapi, lakini akaambiwa binti anaumwa leo hawezi kufika kazini. Mchizi kwa masikitiko akaondoka zake bila hata ya kupata huduma. Wakati anasepa, bosi ndo akawa anaingia, ikabidi aulize kwa nini anaondoka. Akajibiwa kwa sababu Ada hayupo leo kazini. Kisha bosi akaagiza kesho Ada ajikaze aje kazini, kwani hawezi kumlipa mtu ambaye anakaa nyumbani tu. Vero anarudi nyumbani, anamkuta Ada anakula. Ikabidi aulize, kwa hiyo ulikuwa hauumwi? No, nilikuwa naumwa asubuhi, lakini sasa hivi niko poa. Ada akamwambia rafiki yake kuwa leo hakuwa anajisikia kwenda kazini kwa sababu hakutaka kabisa kukutana na yule mwenda wazimu. Lakini Vero akamwambia hata hivyo mchizi alikuja, lakini alipokukosa hakutaka kuhudumiwa na mtu mwingine tofauti kabisa, hivyo akaondoka zake. Hadi ikabidi amwambie Vero kuwa ona sasa, inawezekana vipi mtu anatoka kwake na kuja kumkera mtu mwingine, huyu itakuwa ametumwa. Kisha Vero akamwambia Ada kuwa kesho anatakiwa kwenda kazini na bosi amesisitiza hivyo. Siku nyingine tena mchizi amekuja kupata huduma hapa mgahawani, ikabidi amuulizie binti kama yupo, kisha akaomba itiwe. Binti amefika tu, ila anasalimia, mchizi akamfikishia maneno mazito kinoma. Hivi unawezaje kudanganya kuwa unaumwa ili hali hapo hauonekani kama ulikuwa unaumwa? Hautumii hata akili kidogo we mtu. Mchizi kama kaanza kumpenda hivi binti. Mchizi alimchana sana binti, badala ya kupambana ubadilishe maisha yako wewe unahangaika kudanganya kuwa unaumwa. Mchizi akawa kama kaweka mafuta ya taa kwenye moto. Binti akamtolea mbovu sana mchizi mbele ya wateja. Mchizi akaanza kuona aibu tu. Niambie, hujachoka kuja hapa kila siku kunidhalilisha? Sema wewe hauna maisha hadi uje uyasumbue ya kwangu. Sikiliza, nimekuchoka wewe na upuuzi wako. Kama shangazi yangu asingenifukuza kwenye nyumba yake, nisingeweza kukutana na mwanaume mpuuzi kama wewe. Hata hivyo wanaume wote ni wapuuzi. Baada ya kuongea maneno mazito, binti akaondoka zake, kisha akamwacha mchizi amekaa tu. Mchizi kwa aibu kubwa akanyanyuka na kutaka kuondoka, lakini binti akamdaka mkono kabla hajaondoka na kuanza kumwomba msamaha. Alimbembeleza sana mchizi, lakini mchizi akawa anamwangalia tu. Mchizi hakujibu chochote, kisha akasepa zake. Leo asubuhi binti akiwa anafanya zake usafi, akatokea mchizi kwa nyuma na kumuomba msamaha. Kwanza binti akashangaa, inawezekana vipi leo mwana amekuja kuomba msamaha na sio kawaida yake. Binti akauliza, kwani upo sawa au kuna tatizo? Hakuna tatizo, lakini nimejua kuwa nilikukosea, ndiyo maana nikaja kukuomba msamaha. Binti akamsamehe mchizi. Stories zilipigwa nyingi sana asubuhi ile, lakini zaidi binti alikuwa akieleza mapito yake na kilichomtokea kwa shangazi yake.
Kuanzia hapo wakawa washikaji kabisa. Leo mchizi anamwaga mfanyakazi wake kuwa anatoka kidogo, kwa hiyo asisumbuke kuandaa chakula cha usiku. Kisha akamshukuru kwa ukarimu wake anaomuonyesha mwana, kisha mwana akasepa zake. Mchizi amekuja moja kwa moja hadi kazini kwa Ada, lakini leo amekuja kitofauti kidogo. Amekuja na zawadi ambayo ni mahususi kwa ajili ya bibie. Ile Ada amefika na kufungua kizawadi chake, akakuta mchizi amemletea simu leo. Safari ya urafiki wa karibu ikaanzia hapo, wakawa wanaongea usiku kucha kupitia simu. Mioyo imeanza kuzungumza hii. Lakini wakati huo huo hali ya mwana ikazidi kuwa mbaya. Mahaba mahabat. Mchizi akawa anamfuata binti kazini na kumpeleka nyumbani. Leo mchizi hata kazi haziendi kabisa, anaongeleshwa na msaidizi wake, yeye yupo bize kuchat na bibie tu, haelewi kitu yani. Kisha akampa msaidizi wake ruhusa pia ya kwenda kupumzika nyumbani. Mchizi leo anampa mwaliko bibie kuwa anapaswa fika nyumbani ili apafahamu na ikiwezekana wapate chakula cha pamoja. Kisha bibie akakubali ombi la mwana. Ikabidi amuite mfanyakazi wao Jenny ili ampe taarifa kuwa anapaswa andae chakula kwa ajili ya mgeni wake. Binti amefika maskani kwa mwana, akaanza kushangaa, muda wote anaangalia juu tu, anapasifia kinoma. Lakini katikati ya sifa akawa anamwomba Mungu kuwa aliyempa hilo kasri mchizi basi na yeye amsaidie pia alipate kasri kama lile. Muda wa msosi bibi akaanza kumuuliza mchizi kuhusu familia yake. Mchizi akamwambia kuwa wazazi wake wote wameshafariki. Binti akataka kujua pia kuhusu wadogo zake, naye pia akasema wadogo zake hana. Mchizi akaomba maada kidogo ibadilishwe. Akamuuliza binti kuhusu elimu yake, lakini binti akajibu tu labda hilo swali ungeuliza zamani, lakini kwa sasa sina pesa hata ya kujiendeleza kabisa. Mchizi akamweleza bibie kuwa kwa sababu yuko na yeye basi hilo halina tatizo. Mchizi akamwambia bibie kuwa anatamani atimize ndoto zake, kwani ni mtu ambaye anatamani sana kusoma. Asubuhi kama kawaida, mchizi anaamshwa na kengele ili aweze kunywa dawa zake. Mchizi akaichukua kengele na kuizima kabisa, huku kikohozi kimembana kinoma. Akaamka akitaka kwenda uani, lakini ghafla akadondoka chini. Siku kadhaa zikawa zimepita. Leo Ada anamlalamikia shoga yake Vero kuwa amekuwa akimpigia mchizi simu lakini hapokei kabisa tangu alipotoka nyumbani kwake siku ile. Vero ikabidi ahoji, kwani kuna kitu kibaya ambacho mlikifanya siku ile? Ada akamwambia kuwa sikufanya kitu kibaya, tulikula tu kisha tukaagana vizuri. Mwisho Vero akamshauri aende akamtazame nyumbani kwake kwa kuwa anapafahamu vizuri sana. Kisha binti akajipiga kwa nini hakuanza hivyo awali, na akaanza kujiandaa ili kwenda kwa mchizi. Binti amefika hapa, anapokelewa na mfanyakazi, lakini wafanyakazi wakamwambia bosi wao amesafiri kikazi na hawajui ameenda wapi. Hata hivyo na wao wanamtafuta sana kwenye simu lakini hawampati. Kisha bidada akasepa zake. Mchizi baada ya kudondoka leo anatembelea hiki kibaiskeli hapa, hawezi kabisa kutembea kwa miguu yake. Kila mara amekuwa ni mtu wa kuiona simu ya Ada bila kuipokea. Ada muda wote anapiga simu tu, lakini mchizi hapokei kabisa. Yamekuwa maisha ya mateso kwa binti. Leo mchizi amemuita mfanyakazi wake na kumwambia kuwa anahitaji watafute wateja ili wainunue kampuni yake. Hii inakuja baada ya mchizi kuona sasa hali yake iko taabani na hawezi kupona kabisa. Ada kazi yake ikawa ni kuja nyumbani kwa mchizi kuulizia kama mwana amerudi au vipi, au kama kuna namba wanaifahamu anayopatikana, lakini safari zake zote zikawa hazina mafanikio kabisa. Mchizi pia upande wa pili anakumbuka zile nyakati nzuri ambazo amewahi kuishi na binti. Moyo pia unamuuma kinoma. Bibia upande wa pili pia hali yake sio shwari kabisa, ana mawazo kinoma. Mchizi leo kaletewa mrejesho kuwa watu wametuma ofa zao wakihitaji kuinunua kampuni, na akaagiza tumie ofa zote ili azione, kisha achague na afanye kikao na wanunuzi ambao atakuwa amewapendekeza. Leo bibia amekuja kumganda mlinzi hapa, anamwambia nafikiri unanidanganya, mchizi hajasafiri, yupo tu ndani na mmegoma kuniruhusu nikamuone. Sasa leo siondoki hapa, nitakaa hapa hadi atakaporudi. Bibi akaenda kukaa zake pembeni kidogo. Mfanyakazi kabidi ampelekee taarifa mchizi kuhusu binti kuginga nje. Mchizi akamwambia usijali, atachoka tu kisha taondoka zake. Giza likawa limeingia. Mfanyakazi akampelekea taarifa tena mwana kuwa yule bibie bado ameginga tu nje. Mchizi akamwambia basi mruhusu aingie. Binti ameingia ndani. Mchizi akawa na mchana kuwa anaumwa na ameumwa kwa muda mrefu kidogo. Ugonjwa huu ulipofikia hauwezi kuzuilika tena. Binti kabidi amwambie mwana kuwa alipaswa aende hospitali kuliko kuendelea kubaki nyumbani. Mchizi akamwambia binti kuwa hawezi kupoteza muda kwa ajili ya matibabu wakati anajua kabisa hawezi kupona. Kwa nini hukuniambia kuwa unaumwa? Mchizi akamweleza kuwa hakutaka mtu yoyote ajue wala mtu aje karibu yake kwa sababu ya ugonjwa wake. Kisha binti akasepa huku akiwa na mawazo kinoma. Binti akawa ni mtu wa kulia tu, lakini Vero akamwambia kuwa kulia kila siku hakuwezi kubadilisha chochote. Akamshauri kama anampenda Huyo mchizi basi aende nyumbani kwake ili akamsaidie kazi. Vero alimsihi sana rafiki yake kuwa aende akamsaidie mwana kama kweli anampenda kuliko kuendelea kujiliza tu hapo. Ada leo amekuja kwa William, anamwomba msamaha kwa kumwacha vile mara ya mwisho. Binti alijilaumu sana, mwisho akamwambia mchizi kuwa nipo hapa sasa kwa ajili yako. Binti kwa sababu ni kinyozi mzuri akaanza zoezi la kwanza la kumng'arisha mwana kwa mahaba mazito mtu wangu. Leo mchizi ameamka, hali yake sio nzuri sana, inazidi kuwa mbaya kinoma, anakohoa damu tu, lakini bibie kwa sababu alikuwepo akamletea maji kisha akafanya usafi pale ndani. Maisha yao yakawa ya furaha sana, kila kukicha mambo yanazidi kubadilika mtu wangu. Sasa leo binti akamuuliza William, tangu nimeanza kuishi na wewe hapa sijamuona ndugu yako hata mmoja akija kukuona, kwani hawajui ugonjwa wako? William akamwambia kuwa hawajui, kwani nilipogundua kuwa naumwa nikawa mtu mwenye hasira na mtu mwenye huzuni sana, nikawa mtu wa kupaniki kinoma. Mchizi akamwambia bibie kuwa hajaonana na ndugu zake yapata mwaka sasa, lakini binti akamwambia anapaswa kuwaeleza hali ilivyo ndugu zake. Mwisho akakubali kumpa taarifa shangazi yake. Leo shangazi amekuja kumuona mwanaye. Mchizi akampa ukweli wote shangazi, lakini mwisho wa siku shangazi alipata maumivu mazito moyoni, akawa ni mtu wa kulia tu kila kukicha. Ada akawa na kazi ya kumbembeleza shangazi ili asiendelee kulia, kwani kutamtia unyong'onyo kijana wake. Leo binti amemleta mchizi kulala chumbani kwake. Binti ikabidi amwage mwana kuwa anaenda kumalizia kazi mara moja kisha anarejea. Ile binti anataka kutoka tu, mchizi akamvuta mkono binti na kumshukuru, kisha kwa mahaba mazito binti akaondoka zake. Leo ni birthday ya mchizi na ameamua kuja kuifanyia hapa mgahawani ambapo Ada anafanya kazi. Hivyo wafanyakazi wote walijumuika kumwimbia mchizi. Katikati ya sherehe hiyo, ghafla hali ya mwana ikabadilika, akaanza kukohoa kupita maelezo, wakamwahi na kumpeleka nyumbani. Mchizi akiwa kitandani, binti akawa anakumbuka maneno aliyoambiwa na mchizi kwenye ile pati, kama kweli anampenda basi asije kutoa wazo la kumpeleka hospitali mwana, hata kama atazidiwa vipi. Leo mchizi anaongea na mwanasheria wake na kumpa maelekezo kuwa mali zote za kampuni ameahirisha kuziuza, hivyo lazima zibadilishwe jina na ziandikwe jina la Ada. Leo bibie ameamua kueleza hisia za moyo wake kwa mchizi na kutamka kumpenda mchizi, na mchizi naye akarudisha pigo lile lile. Mchizi akamsisitiza Ada kuwa anapaswa kuyafurahia maisha na pia anatakiwa aende shule akamalizie masomo yake, na anasisitiza kuwa siku moja anatamani sana Ada aolewe na apate familia, na ikiwezekana mtoto wake atakayempata amuite jina lake, yani William. Bibie akamwambia William kuwa atajitahidi kadri awezavyo kupata furaha. Baada ya muda kengele kagonga, lakini mara hii hakuna aliyeizimisha. Bibie anashtuka, anajaribu kumwamsha William, lakini hali yake si nzuri sana. Akapambana sana kumwamsha William, lakini mwisho akagundua kuwa jamaa amepoteza maisha kitambo sana. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye recap hii ya filamu yako bora kabisa ya Last Breath. Mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kazi zetu ambazo kila wakati tunakuletea hapa. Asante kwako wewe mwanafamilia wetu, mpaka wakati mwingine, bye bye.